Yes, bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama ya kengele ili umtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kwa kipindi kirefu wananchi Yanga walikuwa wanatuma ombi kwa viongozi wao ili waweze kupata mrithi halisi wa nafasi ya Khalid Aucho, mchezaji ambaye amekuwa akikiwasha na amekuwa na mafanikio makubwa sana akiwa na timu ya Yanga. Sasa mbadala halisi amekwisha kupatikana kama ambavyo ametangazwa na viongozi wa Yanga, lakini moja kati ya taarifa ambayo watu wengi hawana ni taarifa ya kwamba Khalid Aucho hatukuwepo sehemu ya kikosi cha Yanga kuelekea msimu ujao, na taarifa hii Yanga waliweza kuitoa kupitia application yao ya Yanga App, na ndio maana haijaweza kusambaa kwa ukubwa, lakini jua kwamba tayari Yanga wamekwisha kuweka bayana wachezaji ambao hawatoendelea nao, ikiwa ni wachezaji watano kama ulikuwa ufahamu. Kuna Clatous Chota Chama ambaye tayari ameshapewa mkono kwa heri. Kuna Khalid Aucho ambaye pia tayari amekwisha kupewa kila la heri. Kuna Kennedy Musonda, kuna Master Key Aziz ambaye wengi wanafahamu kwamba huyo amejiunga na Wydad Athletic Club na wiki hii hapa ameweza kufunga bao lake la kwanza akiwa anaitumikia Wydad. So hao ni baadhi ya wachezaji, lakini pia kuna Jonas Mkude ambaye ni mchezaji wa tano ambao Yanga wamekwisha kutimana nao. Kuna Chama, kuna Khalid Aucho, kuna Jonas Mkude, kuna Kennedy Musonda pamoja na Master Key Aziz ambaye tayari amekwisha kujiunga na Wydad Athletic Club ambaye pia huko anaendelea kukiwasha. Sasa taarifa ambazo wengi hawana ni uhakika kama Khalid Aucho ataendelea kuwepo ama la, lakini Ijumaa hii hapa aliweza kutangazwa moja kati ya wachezaji wakubwa bora na wenye kiwango cha hali ya juu Lassine Kouma ambaye amechukua jezi namba 8, jezi ya Khalid Aucho ambaye alikuwa anaivaa akiwa na wananchi since ambapo alijiunga nao kwa msimu uliopita, na chanzo cha kuaminika kiliniambia kwamba Aucho ameondoka Jangwani na sio kwamba wananchi walikuwa hawataki, bali mkandarasi ambayo walikuwa wanataka kumsainisha ilikuwa ni ya mwaka mmoja, wakati yeye mwenyewe alikuwa anahitaji mkataba wa miaka 3 kuendelea kuitumikia jezi ya wananchi. Jambo ambalo limekuwa la surprise kweli kweli ni pamoja na Uzi jezi namba 8 ambayo ameweza kupewa Lassine Kouma ambaye ameweza kusign kandarasi ya miaka 2 kuendelea kukitumikia kikosi cha wananchi, na hii ni kutokana na uwezo wake ambao ameweza kuonesha kiasi cha kuwafanya mabosi wa Yanga kuona kwamba huyu tunahitaji kuweza kuwa naye kwenye kikosi chetu kwa ajili ya kuweza kuitumikia jezi ya wananchi. Sasa comments mbalimbali ambazo watu wameweza kuzitoa ni comment positive kutokana na kile ambacho kijana huyu amekuwa akikifanya Lassine Kouma, ambaye tangu akiwa na umri wa miaka 8 ameweza kukitumikia kikosi ambacho kimemjenga, kimemkuza, na mwisho wa siku alijua kwamba dogo ataweza kuwa legend wa Stade Malien, lakini ndo hivyo ameamua kuja kuvaa uzi wa kijani na njano kwa ajili ya kuwatumikia wananchi kuelekea kwenye ile project yao ya kufanya vizuri kitaifa, lakini pia kimataifa. Alitua Bongo akiwa na followers kama buku 8 hivi, lakini sasa hivi ana followers 36,000 kuonyesha kwamba nguvu ya wananchi ni kubwa na wana uwezo wa kuweza kumfanya mtu awe mkubwa. Kwa hiyo tegemea jambo kubwa. Sasa nikupitishe kwenye comments za wale ambao walikuwa hawafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, na nikakwambie tu kwamba watu wameweza comment kumpongeza. Tumechoka sana wakumcha tu huwa na kisukari. Alo, that's why always us. Nimemwona jamaa mchana mkatili sana, wasimloge tu. Ndo hivyo, bado wengi hawajafahamu kwamba ni kweli Khalid Aucho ameweza kutemwa, lakini taarifa ambazo niko nazo watamwaga kwenye siku ya Yanga, siku ya wananchi pale katika dimba la Benjamin Mkapa, kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya kwa wananchi katika msimu ambayo ameweza kuitumikia jezi ya kijani na njano. Kwa hiyo jua tu kwamba tayari Khalid Aucho hatukuwepo sehemu ya kikosi cha wananchi kuelekea msimu ujao. Chama vivyo hivyo, Jonas Mkude pia, lakini pia kuna mtu kama Kennedy Musonda ambaye tayari amekwisha kutoa thank you, lakini wananchi hawajathibitisha, pamoja na Jonas Mkude Nungunungu ambaye alifanya makubwa sana kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa. Kama unakumbuka mchezo ambao walicheza Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, aliweza kuzima katikati pale.
pamoja na Khalid Aucho kuwa majeraha, lakini ndio hivyo aliweza kufanya vizuri katika mchezo ule akiwa hapa nyumbani pamoja na katika mchezo wa pili ambao ulichezwa pale kwa Madiba South Africa. Kwa hiyo fahamu tu kwamba Khalid Aucho hatakuwepo sehemu ya kikosi cha wananchi kuelekea msimu ujao. Till next time, I go by the name official PMTZ_the baddest Momkid himself. Moto unaungua.